Habari za wakati huu, kwa jina naitwa Sara Ngoi, mkurugenzi mtendaji Jukwaa la Mabadiliko ya Tabia Nchi Tanzania. Siku ya leo ni siku ya kimataifa ya maadhimisho ya siku ya wanawake, na dhima kuu imejikita katika ubunifu na teknolojia kwa usawa wa kijinsia. Tutakuwa na mjadala mfupi kidogo, lakini utakaoangazia masuala mbalimbali yakijikita katika dhima hiyo ya maadhimisho ya siku hii. Pembeni yangu hapa niko na wataalamu wawili. Karibu.
Asante, mimi naitwa Msololo Nditi, ni afisa programu Jukwaa la Mabadiliko ya Tabia Nchi. Karibu ungane nasi katika mjadala huu.
Karibu.
Asante, naitwa Hilary Balonzi, ni mwanasheria na ni mwanaharakati mkereketwa wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Karibu tuungane pamoja kwenye mjadala huu.
Kama nilivyokwisha kusema kwamba tutajikita katika dhima kuu ya ubunifu na teknolojia kwa usawa wa kijinsia. Lakini nini kifanyike ili kuendeleza jitihada jumuishi katika shughuli himilivu za maendeleo zenye mtazamo wa kijinsia? Na tutakuwa na vipengele vikuu vinne ikiwemo changamoto zinazokwamisha jitihada za wanawake na wasichana kunufaika na mabadiliko ya kidigitali na ubunifu. Lakini pia tutaangalia nini ambacho kinaweza kufanyika ili kuweza kuchochea sasa huo usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake na wasichana katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo ambazo ni himilivu kupitia mabadiliko haya ya kidigitali na ubunifu. Tutaangalia pia wajibu na mchango wa wadau mbalimbali katika kujenga mazingira ambayo ni wezeshi kwa hiki kitu ambacho tunakihitaji, pamoja na ushirikiano wenye mtazamo huo wa kijinsia. Na tutaangalia pia mitazamo mbalimbali ya kisheria, na ndio maana tuko na Mr. Hilary hapa kuhusu upatikanaji na umiliki wa teknolojia, rasilimali na fursa za kiuchumi pamoja na maendeleo. Tukianza labda kwa dhana hii ya ubunifu na teknolojia. Kuna watu wengi wanachanganya kwanza jinsia na jinsi, lakini pia kuna wengine wanachanganya ubunifu na creativity pamoja na innovation, ubunifu pamoja na uvumbuzi.
Na uvumbuzi.
Labda kwa mtazamo wa kawaida kabisa tunaweza tukaanzia hapo kwanza ili kumsaidia mtazamaji ajue labda ubunifu ni nini, lakini pia teknolojia, tunapozungumza teknolojia tunamaanisha kitu gani? Alafu tutalinki baadaye na baadhi ya masuala ambayo tumeidentify katika zile pointi zetu nne za msingi ambazo ndo focus kubwa ya mjadala huu. Karibu.
Tunaweza tukapata tafsiri mbalimbali za maneno haya ambayo kwa yakitumika katika kuwasilisha dhana mbalimbali, ubunifu, teknolojia na uvumbuzi. Lakini kifupi kwa lugha tu ya kiutendaji, kwa sababu mwisho wa siku tutahitaji matumizi ya dhana hizi katika kutekeleza shughuli zetu. Tukiongelea teknolojia tunaongelea namna rahisi ya kutekeleza shughuli mbalimbali. Sasa imekuwa ikichukuliwa ikiongelewa kwamba teknolojia ikionekana ni kitu kikubwa hivi cha wasomi hivi, lakini ni namna ambayo tunaweza tukaweka mazingira uwezeshi kwa maana ya utendaji, vifaa, taaluma na kadhalika, kwa maana ya kurahisisha shughuli mbalimbali. Tukiangalia sasa hivi teknolojia inakwenda zaidi kwa maana ya tunafanya shughuli nyingi kidijitali. Ukiangalia huduma za afya, huduma za elimu, ukiangalia biashara, ukiangalia kwenye usafiri, tunatumia hizi zote kwa maana kupitia teknolojia ya mawasiliano. Kwa hiyo, lakini tukiongelea uvumbuzi, uvumbuzi inakuwa ni kama upatikanaji wa dhana au namna ya utekelezaji wa shughuli kwa namna fulani mpya ambayo inaongeza ufanisi. Huo unakuwa ni uvumbuzi. Lakini tukisema innovation inakuwa nini? Ndio uvumbuzi. Kwamba ubunifu. Kwa hiyo unaweza ukasema kama ni ubunifu, inaweza ikawa ni wazo ambalo umelitengeneza kulingana na mazingira, shughuli, taaluma na kadhalika, ukaweka katika utendaji kwa maana ya kuongeza ufanisi na kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo ni wakati mwingine inaweza ikatokana na kile unachokifanya.
Kwamba sasa katika namna hii, hiki kikifanyika kwa namna hii inawezekana kikawa na matokeo makubwa zaidi, kikafanyiwa majaribio, kikapata ithibati na kikatumika kwa maana ya kuleta tija katika kile ambacho tunakifanya. Sasa tukiwa tunaangazia siku ya wanawake duniani, tutakwenda kuangalia ni namna gani yote haya mwanamke anakuja katika utendaji.
Hapo hapo najua ni mtaalamu mzuri sana wa masuala ya jinsia. Sasa labda ungeweza kumsaidia mtazamaji ama msikilizaji. Wengi najua wanachanganya sana, na sio tu wananchi wa kawaida, lakini wakati mwingine mpaka viongozi, baadhi ya viongozi, watu mbalimbali katika nyanja mbalimbali za kibiashara, sijui nini. So, tuambie yani kwa mtazamo wako kwa lugha nyepesi zaidi, jinsia na jinsi.
Tofauti kati ya jinsi na jinsia. Jinsia ni mahusiano yaliyopo kati ya mwanamke na mwanaume, ndio jinsia. Mahusiano ambayo ni ya kijamii, kiutamaduni, kiuchumi na kadhalika, ambayo yanatafsiriwa na namna jamii hiyo inavyoishi. Kabisa.
So ni yale mahusiano pamoja na ule mgawanyo wa
Wa majukumu.
Mgawanyo.
majukumu wa haya makundi.
Hiyo ndio tunasema jinsia, tunasikia usawa wa kijinsia na kadhalika, vyote vinajikita katika tafsiri hiyo. Lakini jinsi ni tofauti ya kibaiolojia.
Ke me.
Me. Hiyo ndio jinsi kwa kifupi. Asante.
Ndugu mwanasheria, tupe angalau viwili vitatu, jinsi, jinsia.
Naam. Naam, kama alivyosema Bwana Onditi kwamba jinsia ni mgawanyo wa majukumu baina ya mwanamke na mwanamume, na sheria inatambua hivyo, na ndio maana sheria yetu inatambua kwamba kuna mwanamke na kuna mwanaume. Hata ule mgawanyo wa namna ya wajibu katika sheria umegawanywa katika utaratibu huo. Lakini kwa maana ya jinsi ni jinsia, I mean ni zile sexual identification, kwa maana utambuzi wa jinsia yake, kwa maana ya ke na me, kama alikuwa amesema Mr. Onditi. Naam.
Lakini pia kuna tunapozungumza masuala ya jinsia, unakuta wengi focus yao kubwa inakuwa kwa wanawake.
Ndio.
Yaani wanazungumzia wanawake. Wakuzungumza masuala ya gender equality, sijui gender equity, wanakuja kurudi kwenye kuzungumzia wanawake. Lakini kuja kuangalia tuna makundi mengi ambayo yanaingia hapo katika.
Yeah, katika hiyo jinsia.
Kwa nini? Yaani tunapozungumza masuala ya jinsia wengi wanaenda kwa wanawake. Yaani mijadala mingi inajikita kwa wanawake tunapokuja kwenye masuala ya kijinsia.
Tofauti na fasili za maneno jinsi na jinsia, mijadala mikubwa imekuwa ikiangazia zaidi usawa kati ya jinsi hizi mbili. Sasa linapokuja swala la usawa, maana yake tunataka jinsi hizi mbili kuwe kuna usawa kati ya wanawake na wanaume. Sasa kwa kuangalia labda tamaduni zetu, namna tunavyoishi, kuna upande mmoja kati ya makundi haya mawili utatakiwa uje juu kidogo kulingana na kundi lingine, na kuna upande mwingine ambao utatakiwa sasa ushuke pengine uendane na kundi lingine ili kupata usawa tunaohitaji. Hapo ndipo mwanamke amekuwa akitajwa mara nyingi. Maana kama tunatafuta usawa, tutaangalia kwamba huyu mwanamke ni usawa upi asiyoupata zaidi tofauti na mwanaume. Lakini tunapoongelea jinsia kwa maana ya mahusiano katika jamii, si wanawake tu, hata wanaume wanahusika. Leo hii kuna wanaume wanapigwa na wake zao. Tunaweza tukasimama tukasema tunahitaji usawa, mwanaume asipigwe.
Naam.
Upande wa pili tutaangalia tamaduni zetu zinasemaje na kadhalika. Kwa hiyo ule uwezo, ile namna ya namna ambayo mwanamke anatakiwa aje kwenye usawa na kadhalika.
Mm.
Lakini pia kimaumbile wanawake huzungumza, wanawake husema kero zao ili waweze kupata suluhu, lakini wanaume hawasemi. Kwa zipo sababu nyingi, lakini kwa mimi nadhani huo ndio utakuwa msingi wa hasa mwanamke kutokea zaidi katika mijadala, na ukiangalia uhalisia unaona kuna haja kweli ya mwanamke kutamkwa mara nyingi.
Sasa lakini tukisema jinsia, kama tulivyokuwa tumetoa tafsiri yetu awali kwamba ni ule mgawanyo wa majukumu, lakini yale mahusiano baina ya makundi mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo tunapokuja kwenye kuzungumza hata usawa, si tu wanawake, lakini tuangalie usawa katika maeneo yapi na kwa kundi lipi la watu.
Mm.
Tukija kwenye mfano usawa kwenye Kufanya maamuzi, fursa mbalimbali za kiuchumi na maendeleo, swala la umiliki wa ardhi labda na rasilimali zingine za kiuchumi, mali zingine.
Mm. Mm. Mm.
Tuangalie makundi yote, wanawake, tuangalie walemavu, tuangalie wazee, tunaangalia yale makundi ambayo katika hali ambazo ni hatarishi zaidi.
Ni hatarishi. Naam.
Yote tunaingiza katika, tukizungumza usawa kwa kundi lipi na katika eneo gani.
Naam.
Sasa nikirudi katika dhima yetu ya mwaka huu, ubunifu na teknolojia kwa usawa wa kijinsia, kama alivyokuwa amesema Mr. Onditi hapa, ametoa tafsiri nzuri ya ubunifu lakini pia na uvumbuzi. Tutapata pia kwa Mr. Hilary. Lakini kuna tafsiri ambayo nimeipenda katika pitapita yangu ya hapa na pale. Inasema kwamba ubunifu ni utengenezaji wa mawazo ama fikra zenye manufaa ama faida za kimaendeleo.
Mm. Naam.
Lakini pia ubunifu ni uwezo wa kuzalisha mawazo ya kibunifu ambayo yanamhitaji mtu kufikiri nje ya box.
Mm.
Tunaelewana?
Mm.
Lakini ni uwezo wa kufikiria kwa njia mpya na kutumia mtazamo mpya kwa shida zile ambazo zinakuwa zipo.
Zipo kwa wakati huo. Mm.
Yaani unakuja na kitu kipya kwa kitu ambacho kutatua kitu ambacho kipo.
Kichopo.
Lakini ili kuweza kuonekana kwamba ni ubunifu, lazima uweze kufikiri nje ya yale mazingira.
Mm.
Uwe na upeo wa unaotoka nje ya mitazamo yako na fikra zako zile katika mazingira ambayo yanakufunga.
Mm.
Sasa katika jamii yetu ya sasa hivi, ukiangalia hali halisi, tunazungumzia wanawake. Sasa turudi kwenye dhima yetu ya mwaka huu. Focus kubwa iko kwa wanawake na wasichana. Tunalionaje hili kundi sasa hivi? Kwamba kwa namna ambavyo inafanya shughuli zake zile za kila siku za kimaendeleo, zile shughuli za kijamii, huku kufikiri nje ya box mnakuonaje? Lakini pia wanawake wamekuwa sehemu ya kuweza kuleta yale mawazo yao, ile mitazamo yao ambayo inakuja kwenye kulenga kwenye kutatua zile changamoto. Wanawake wanakuwa sehemu ya masuluhisho ambayo tunahitaji, ama wao wanabaki kuwa tu katika kundi ambalo wao ni changamoto?
Mm.
Mr. Onditi.
Nikirejea kama ulivyosema kwamba ubunifu unaweza kuwa ni kuleta mawazo ambayo kwa njia moja au nyingine yanaweza yakachangia ufanisi katika utendaji mahala fulani. Na wakati huo huo tukisema sasa tunahitaji usawa wa kijinsia, wakati mwingine ubunifu unahusisha labda kama ni mwanamke kufanya kazi zake za uzalishaji tofauti na namna ya kawaida ambavyo anapaswa aishi kama mwanamke kwenye jamii kwa tamaduni zetu. Kwa mfano, Sara anaweza akabuni akasema kwamba katika kipindi hiki nataka nitolee mfano wakati wa COVID-19 kwamba sasa hivi kutembea na mikusanyiko imezuiliwa wakati ule, kwa biashara nyingi ziliathirika. Mwanamke sehemu fulani akasema sasa kwa biashara ninayoifanya ya chakula ninapaswa niwapelekee wateja majumbani kwao ninaowafahamu. Huo ni ubunifu kulingana na mazingira hayo. Lakini inakuja, je, huyu mama mwanamke ambaye ni mke wa mtu ataruhusiwa na mumewe? Si unanielewa? Kwa hiyo ubunifu unakuwa ni wazo zuri, lakini mazingira, uhusiano wa kijinsia sasa tulionao unaruhusu utokeaji wa swala hili. Lakini wakati mwingine ubunifu unahitaji kupata uwezeshaji wa kitaaluma na kadhalika, ambao wakati mwingine utahusisha gharama, safari na kadhalika. Unamuona mwanamke katika nafasi ipi kwa maana ya gharama, kumiliki mali na uzalishaji na kadhalika. Kwa hiyo mfumo wa maisha na mahusiano ya kijinsia tulionayo katika jamii mbalimbali yanaweza yakawa ni kikwazo au chachu kwa mwanamke kutekeleza au kufanyia kazi ubunifu wanaokutana nao au wanaofikiria katika shughuli zake.
Asante sana Mr. Msololo. Na kitu ambacho mimi nakiona hapa kulingana na kile ambacho amesema Onditi kwamba leo ni siku ya wanawake, lakini si kila kitu ambacho tutakizungumza katika mjadala huu kitaenda kwenye kuwapamba na kuwazungumzia tu vizuri wanawake, hapana.
Mm.
Lakini lazima turudi katika siku hii kujitafakari pia. Wanawake tunataka vitu vingi sana. Ukiangalia kwenye hii siku tuna demands Nyingi sana jamani.
Nyingi sana. Mm.
Tunataka hichi, tunataka kile. Sisi tuna hili, sisi, lakini turudi pia kujiangalia kama sisi pia tunakosea wapi.
Mm.
Kwa sababu si kila wakati serikali, si kila wakati wanaume wanakosea, si kila wakati jamii imekosea somewhere kukufanya uwe katika ile hali.
Mm.
Lakini ukiwa kama mwanamke unakosea wapi? Tunatakiwa kurudi nyuma pia kujitafakari kama wanawake. Lakini kwenye zile demands ambazo pia tunazitaka, naamini kuna uwezo ambao tunao wanawake. Katika hii siku tunapo adhimisha siku yetu hii, turudi kuangalia sisi kama wanawake tunaweza kuwa pia sehemu ya zile solutions ambazo tunazihitaji.
Mm.
Yaani wakati serikali pamoja na jamii tunaiambia itupe nafasi ya kuweza kuexpress vile vitu ambavyo tunavihitaji, watupe nafasi ya kuwa sehemu ya kutoa masuluhisho katika changamoto ambazo zipo, ya kuwa sehemu katika meza za kufanya maamuzi. Lakini turudi pia wanawake tuangalie uwezo wetu katika kuchangia hayo maamuzi tunayoyataka uko vipi.
Mm.
Knowledge yetu iko vipi? Wanawake wengi ni wavivu, tuache uongo.
Mm.
Wavivu wa kutafuta maarifa. Tunahitaji maarifa. Yaani huwezi, sijui nisemaje.
Yeah.
Kwamba ili kuwa nini nisemaje? Yaani unahitaji kuwa informed kuweza ku make informed decisions.
Unatakiwa upate taarifa ili uweze kufanya maamuzi sahihi.
Yes, yani ili kufanya maamuzi sahihi unapaswa kuwa na taarifa.
Mm.
Uwezo wetu katika kutafuta maarifa na mbinu uko wapi wanawake? Kwa hiyo kwenye siku kama hii ya leo naweza nikasema wanawake pia turudi nyuma kuangalia tunawezaje kuwa sehemu ya vile vitu ambavyo sisi tunataka watu wengine watufanyie, vile vitu ambavyo tunataka serikali tufanyie, vile vitu tunataka sekta binafsi tufanyie, vile vitu tunataka wadau na wabia wa maendeleo watufanyie. Sisi kama wanawake tunaweza kuchangia vipi kwenye yale mahitaji ambayo tunataka? Karibu Mr. Hilary.
Naam, labda mimi nitaka kuongezea kwa Mr. Onditi pale kwamba dhana ya uwezeshaji wanawake ilivyokuwa imeanza kuzungumzwa mwanzoni ilikuwa ni kumwambia mwanamke haki zake tu, si kwa wajibu. Tulikuwa tunakwepa kumwambia mwanamke kwamba ana wajibu fulani. Tulikuja na dhana ile kwa ajili ya kumwezesha mwanamke atambue haki zake na azidai zile haki zake. Sasa swala hili sasa hivi limekuja kuwa tofauti kwa sababu mwanamke anajua haki zake lakini hajui wajibu wake. Na kama unavyozungumza kwamba sasa kila siku kuna demand nyingi za wanawake. Wanataka position fulani, wanataka kitu fulani, wanataka wawezeshwe kwa nafasi fulani. Lakini hawajui kwamba wana wajibu juu ya kile kitu. Unapotaka kusikilizwa lazima kwanza ujue unachoenda kukisema unakifahamu vizuri. Kwa maana ukitaka kwenda kutoa hoja, ile hoja umefanya research, unajua jinsi ya kupresent mbele ya watu ili waweze kuona kwamba una demand kwenye hiyo hoja yako. Kwa hiyo hii dhana ya uwezeshaji wanawake ndio ambayo sasa imekuwa kinzani sasa hivi. Tunataka tumwezeshe mwanamke, lakini mwanamke pia atambue kwamba katika uwezeshaji ule naye ana wajibu katika uwezeshaji. Kama ni issue ya nafasi, tumeona tuna swala la 50-50 kwamba wanawake wanataka 50%. Tuwape 50% kwenye masuala ya maamuzi. Sasa hivi tuna wabunge wengi wanawake, tuna mawaziri wengi wanawake. How efficient hawa wanawake wapo kwenye nafasi walizonazo? Tumewapa nafasi hizi, wanajua wajibu wao wanapoingia kwenye kamati za bunge, wanajua wajibu wao wanapokuwa mawaziri, wanajua wajibu wao wanapokuwa labda wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa hivyo jambo ambalo ni muhimu sasa hivi na nadhani ni rai nitoe kwa wanawake siku ya leo kujitafakari ni kwamba tunajua wajibu wetu kama tunajua haki zetu, lakini ni muda sasa tutambue kwamba ili uwe na haki lazima pia uwe na wajibu.
Wow.
Kuna kitu ulikiongelea kwamba wanawake kuna vitu vingi ambavyo wanavidai, wanahitaji kupata hizo fursa, wanahitaji kuwa sehemu ya maamuzi, wanahitaji kitu ambacho naweza nikakichukua na kukisemea kadiri ya ulivyosema ni kwamba sio wakati wa wanawake kulalamika na kuomba nafasi. Sio wakati, huko tumeshapita.
Sio wakati. Nanukuu, sio wakati.
Ni wakati wa wanawake kuonyesha uwezo wao ili waachiwe waweze kutekeleza.
Tumepita. Uwezo wao. Yes.
Nikinukuu maneno ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa kuuaga mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dodoma, Mheshimiwa Rais alisema kama ifuatavyo. Inawezekana nikakosea, lakini ujumbe alisema, mimi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashawishika kwamba pengine kuna tetesi za kutokuwa na imani zilianza kupita pita. Kwa hiyo aliwaonyesha kwamba ninaweza kufanya hii na tumeona. Kwa hiyo wanawake, sio wakati wa kulalamika, sio wakati wa kulia, ni wakati wa kuonyesha uwezo wao. Nilipaswa niliona ni vema hili kuliweka vizuri kwamba wanaweza, uwezo ni mkubwa, anachokifanya mwanaume mwanamke anaweza kakifanya vizuri zaidi. Asiombe apewe, aonyeshe anaweza ili achukue. Hicho ndicho tunachokitegemea kwa sasa.
Haya, mjadala wetu nafikiri kwa kiasi kikubwa umejikita sana katika kuangalia masuala ya ubunifu. Tumechambua jinsi na jinsia, lakini uwezo wa mwanamke katika vile ambavyo anavitaka, vile ambavyo anavidai, uwezo wake na nafasi yake iko wapi. Tumezungumza sana masuala ya haki, lakini wajibu wa mwanamke katika yale mahitaji ama vile vitu ambavyo anavidai kila siku, wajibu wake uko wapi, nafasi yake iko wapi? Sasa tukirudi kwamba moja ya haki ama miongoni mwa haki za msingi kwa wanawake na mabinti ni pamoja na haki ya kumiliki rasilimali. Lakini sasa hivi naona kuna movement tunasema nini kuna harakati huko duniani wanasema kwamba sasa hivi teknolojia ni haki kama haki zingine za msingi za binadamu.
Harakati.
Lakini pia kuna haki ya kupata kushiriki katika fursa za kimaendeleo na za kiuchumi. Sasa nikirudi kwenye hizi harakati ambazo sasa hivi zinakuja kwa kasi kwamba teknolojia inapaswa kuwa haki na kwingine tayari wameshasema ni haki ya msingi ya mwanadamu. Hii kwako imekaaje?
Okay, nadhani tukiangalia kwamba teknolojia sasa hivi imekuwa ni jambo kubwa sana. Kwa maana ukizungumzia uchumi sasa hivi teknolojia imekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo inatumika katika kugenerate uchumi. Lakini pia ukizungumzia masuala ya kijamii, teknolojia imekuwa ni kubwa sana kwenye aidha kujenga jamii ama kuivunja jamii. Kwa hiyo kwa wenzetu wameona kwamba ni muhimu kuifanya iwe ni haki kwa sababu dunia iliyopo sasa hivi teknolojia ni sehemu inachukua sehemu kubwa sana katika maisha ya kawaida ya binadamu, kwa maana ya watu wote. Sasa hatuwezi kusema kwamba tukaipa ukubwa huo teknolojia kama hatujaiweka ndani ya sheria kuipa nguvu. Na wenzetu kwa sababu wameona ni swala la haki, wamesha ratify na kuweka kwenye katiba zao na miongozo yao ile mikubwa, kuona kwamba ni jambo ambalo serikali, wadau wa maendeleo pamoja na raia wote wanatakiwa wapatiwe. Kwamba serikali kama ni wao ambao wana nguvu ya kuratibu masuala ya teknolojia, wanatakiwa wahakikishe wanaweka miundombinu safi na salama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya teknolojia zote inapatikana. Lakini kuratibu zao la teknolojia, kwa maana zao la teknolojia ni zile mambo yanatokana na teknolojia. Kwa maana kama ni biashara, kama ni ubunifu ambao tulikuwa tunasema ambao unatokana na teknolojia, ulindwe katika utaratibu ambao ni mzuri. Kwa hivyo kwa Tanzania hatuna hilo jambo. Ukiangalia kwenye kuanzia ibara ya 11 mpaka ibara ya 24 ambayo inazungumzia haki msingi, haijasema. Lakini tunapata hii ulinzi wa teknolojia kutokana na tunasema kwamba affiliation, kuaffiliate, kuhusisha baina ya vifungu. Kwamba tunapozungumzia uchumi, labda mtu ameinnovate kwenye mambo ya amebuni. Ule ubunifu wake tunaulindaje? Tunaangalia ibara gani inaweza kumlinda au sheria gani inaweza kumlinda. Lakini hatuna ibara ambayo kimsingi inasimamia hiyo teknolojia. Kwa hiyo nadhani sisi wanaharakati tunatamani sana katika maboresho haya yanayoendelea kwenye mambo ya katiba mpya, tunatamani sana tuone kwamba kwa sababu teknolojia ni jambo kubwa sana sasa hivi, basi pawepo na kipengele ama ibara ambayo itatamka rasmi kwamba teknolojia ni haki msingi. Sasa baada ya hapo ndio tunaweza tukaanza kuzungumzia masuala ya uwiano kwamba kwa wanawake teknolojia ikoje, how far wanawake wamesucceed kwenye kuweza kutumia teknolojia vizuri kwa ajili ya maendeleo. Nadhani hiyo.
Asante sana. Na ukiangalia kundi kubwa la wanawake Tanzania, asilimia kubwa sana imeajiriwa katika sekta ya kilimo.
Yeah. Ndio.
Lakini wanawake wengi pia na wasichana ama mabinti wako kwenye zile shughuli mbalimbali za ujasiriamali ambazo ni rasmi na zingine sio rasmi. So unafikiri nini kinaweza kufanyika? Na hii nafikiri wote mnaweza mkaijibu kwamba unafikiri nini kinaweza kufanyika ili kusaidia hili kundi la wanawake na wasichana kuenjoy yale mabadiliko, kuweza kupata manufaa mazuri ya haya mabadiliko ya kidigitali? Mr. Onditi.
Labda kwa takwimu tu kidogo, alafu nitaendelea kwamba mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2021, hii ni ripoti ya Benki ya Dunia ya mwezi Oktoba mwaka 2022, 71% ya vijana wakati ya miaka 15 mpaka 24 duniani walikuwa wanatumia mtandao wa internet. 71%. Sasa ukija kwa mfano kwa Tanzania ukiangalia, tuchukulie vijana kwa idadi tu ya watu hata hii ya mwaka 2022 wanawake ni wengi. Inatupeleka katika mazingira kwamba hata kwenye vijana wetu wasichana ni wengi. Sasa kama tuna idadi kubwa ya watu wakiwemo wasichana na wanawake katika matumizi ya internet kama sehemu ya teknolojia, maana yake tunahitaji mifumo ya kitaasisi ya kurasimisha na kufanya teknolojia, dijitali, ubunifu na vitu vingine kuwa rasmi katika shughuli za kiuchumi na kijamii, kwa sababu dunia sasa hivi inahama kwamba masuala ya kiuchumi tunakwenda tunatumia teknolojia, tunakwenda kutumia dijitali. Serikalini sasa hivi kuna huduma tunazipata tukiwa tuko kwenye meza zetu. Sasa kama tunaongelea wanawake na wasichana, ili waweze kunufaika, waweze kufaidika na hizi teknolojia, ubunifu, mabadiliko na maendeleo ya kidijitali, tunahitaji mifumo ya kitaasisi kwa maana ya kuwa na sera na miongozo katika sekta mbalimbali. Kama huko duniani tayari teknolojia na huduma zingine za kidijitali zimefanya kuwa haki ya msingi, na sisi tukiangalia uchumi wetu unakuwa sasa hivi ni zaidi ya 25% ya pato la taifa linachangiwa na sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo imeajiri watu wengi, na watu wengi hao kuna wanawake na wasichana. Kwa nini tusifanye teknolojia dijitali kuwa na miongozo ya kisera, kisheria, utaratibu wa kimfumo ndani ya serikali, ili isiwe ni hoja ya kuomba litekelezwe, ila kuwa kuna watu wanawajibika ili teknolojia hii iweze kumnufaisha mwanamke katika shughuli zake, mtoto wa kike, mwanamke na kadhalika. Kwa hiyo tunahitaji mifumo ya kitaasisi kwa maana ya kurasimisha na kufanya hili swala liwe swala la msingi. Kama ambavyo mimi wakati nasoma shule ya msingi sikusoma kitu kinaitwa TEHAMA, lakini leo watoto wanasoma TEHAMA kwa sababu nchi iliona kuna mahitaji na tunaona faida yake. Kwa hiyo kwa vile tumeshaanzia kwenye mfumo wa elimu, tunahitaji tu mfumo wa kitaasisi, sera, miongozo na nini, ili iwe rasmi tuweze wanawake waweze kunufaika zaidi.
Sasa tunapoongelea mabadiliko ya kidigitali, tunaongelea maendeleo ya mifumo ya kimaendeleo ya kompyuta na vitu vingine kama hivyo. Lakini tunaongelea maarifa ya kisayansi. Sasa unafikiri kwa kundi hili la wanawake na mabinti wa Tanzania, unafikiri kuna changamoto gani bado, yani ambayo inawafanya wasiweze kufaidi, kunufaika na faida ya, na hii transformation, na digital transformation hii ambayo tunaizungumzia?
Asante sana. Kuna ripoti nilijaribu kuisoma jana ambayo ilikuwa inazungumzia ni ripoti ya utumizi wa simu janja. Na kwenye ripoti hiyo ameainisha kwamba ni katika asilimia 54 ni asilimia 17 ya wanawake ambao wanamiliki na kutumia simu janja Tanzania dhidi ya asilimia 35 ya wanaume. Lakini katika hiyo asilimia 17 ni asilimia 2.0 ya wanawake ambao wanatumia simu janja kama ni sehemu ya ku generate kipato. Sasa hii ikanipa picha kwamba kutumia teknolojia ni jambo jingine, kwa maana wanawake ku access teknolojia hilo ni jambo jingine, lakini usahihi wa kutumia ile teknolojia kama ni nyanja ya kujiingizia kipato ama kama ni nyanja ya kujenerate uchumi, jambo hilo ni jambo jingine. Kwa hiyo hii inatupa tafsiri kwamba uwezo na uelewa wa wanawake ambao kwanza kwa idadi ndogo walionayo kwa asilimia 17 ya kuaccess hizo simu janja ni ndogo, na uwezo wao katika kutumia hizo simu janja kwa ajili ya kama ni source ya kipato ni ndogo. Kwa hivyo mimi rai yangu hapa nadhani ni elimu ya matumizi sahihi ya teknolojia. Kama tunaona huko wenzetu teknolojia simu janja na pamoja na teknolojia ya habari imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuingizia kipato. Tunauza, tunaona zile e-marketing, tunaona hata kwenye agriculture tuna e-marketing, e-agriculture. Kwa hivyo wanawake wanatakiwa kwanza wajengewe uwezo wa kutambua fursa, lakini kutambua matumizi bora ya hizi teknolojia ili waweze kutumia na kunufaika kutokana na hizo teknolojia ambazo wanakuwa nazo.
Asante Hilary. Kwenye siku kama hii ni kitu ambacho nafikiri kila mwaka kinazungumzwa tu. Sio kila mwaka, lakini karibia katika matukio yote ambayo watu wakizungumza usawa lazima waguse kipengele cha ufanyaji wa maamuzi, lazima waguse umiliki wa ardhi na rasilimali zingine za kiuchumi, lazima waguse masuala ya hizi fursa za kimaendeleo.
Mm. Mm. No.
Sasa narudi kwenye kipengele cha umiliki wa mali na rasilimali zingine za kiuchumi, kwa sababu kwenye maeneo mengi bado ni changamoto, kwa sababu kiuhalisia japo haya mambo yanazungumzwa sana, lakini bado changamoto pia ipo kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ipo.
Serikali ina play nafasi yake vizuri, lakini pia changamoto kule chini bado ipo kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Unafikiri sheria inamlinda vipi? Cha kwanza inazungumzia vipi kwanza usawa wa mwanamke na mwanaume kwenye swala la umiliki wa ardhi na rasilimali zingine, lakini pia inamlinda vipi mwanamke
Mm.
katika umiliki na utumiaji wa zile rasilimali?
Nashukuru sana kwa swali lako zuri. Ukisoma ibara ya 24, kama sikosei, kama naweza kufanya reference, ni ibara ya 24 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inazungumzia swala la umiliki wa mali, ambapo ardhi ni sehemu ya mali ambayo tunazungumzia. Kwa hiyo imeweka usawa kwamba watu wote ni sawa na wanaruhusiwa kumiliki mali kwa usawa.
Mm.
Japo siwezi kuiquote kama ilivyo, lakini inazungumza kwa tafsiri ni kwamba imetoa usawa na uwiano sawa wa umiliki mali, kwamba hakuna mgawanyo wa umiliki mali. Kila mtu anaweza kumiliki mali sawa kama ana uwezo wa kumiliki. Kwa maana mwanamke kama anataka kumiliki ardhi anaweza kumiliki ardhi, mwanaume anaweza kumiliki ardhi kwa eka anazozihitaji, kwa matumizi anayotaka yeye. Kwa hiyo kuna usawa wa umiliki ardhi. Lakini ibara ya 4 ikisomwa sawa na ikisomwa sambamba pamoja na kifungu namba 4 cha sheria ya ardhi ya vijiji na sheria ya ardhi, kwa maana sheria namba 5 na namba 4, zote zikiainisha umiliki wa mali kwa wanawake na wanamume.
Mm.
Zote zimeainisha kwamba wote watamiliki sawa. Kwa hiyo kwa sheria sasa hivi, sheria provisionally inatambua na inasisitiza katika umiliki sawa wa ardhi.
Mm.
Lakini sasa issue imekuja ni kwamba tuna sheria nyingi, tuna miongozo mingi, lakini kitu kinakuja kwenye practice. Kwa sababu swala la mwanamke kupata tatizo kwenye umiliki wa mali linatokana na practice zetu, sio sheria.
Mm.
Tumekuwa na mabadiliko mengi ya sheria na miongozo ikilenga kuweza kumsaidia mwanamke kumiliki ardhi. Kwa jambo linabaki ni zile practice za kawaida za watu, namna ambavyo wanaweza kuabide, kuweza kufuata sheria inavyotaka. Na tunaliona hili pale ambapo mwanamke anapopata tatizo. Tunapata hili kwenye mirathi, tunapata hili kwenye talaka, ndio tunakuja kugundua kwamba okay, tumerekebisha hiki lakini hiki bado kuna gap.
Mm.
Lakini kwa jumla ni kwamba kwa sasa Tanzania, swala la umiliki ardhi na umiliki mali kwa ujumla wake, kwa namna moja au nyingine, sheria imejaribu kukiua, imejaribu kutibu. Swala linabaki katika practice za kawaida. Japo ni muhimu pia tuweke angalizo kwamba haitoshi.
Mm.
Ni lazima pia wadau wa sheria pia waangalie kwenda mbali zaidi, kwa sababu tujue kwamba huyu mwanamke ameathirika kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo lazima tuangalie namna ya kumfavor zaidi kwenye sheria. Lakini kwa nani haraka haraka ni kwamba angalau tunaweza kusema kwamba sheria tulizonazo na baadhi ya miongozo tulionayo inaweza kutoa fursa sawa katika umiliki wa mali baina ya mwanamke na mwanaume.
Moja ya kitu ambacho kinaweza kumsaidia mwanamke kuongeza uwezo wake wa kuhimili changamoto mbalimbali za kimaisha, lakini pia katika changamoto hizi ambazo tunazungumzia sasa hivi za mabadiliko ya tabia nchi, ni pamoja na ule uwezo wake wa kuweza kupata na kumiliki mali.
Mm. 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 Mm.
Sasa ukiangalia jamii kubwa, najua sheria iko vizuri sana, imefafanua vizuri sana swala hili, lakini bado wanawake wengi wanajiondoa kuwa kama, yani mwanamke hususan wale ambao wakiingia kwenye ndoa Unakuta anajiondoa kwenye zile haki zake za msingi, anampa ile nafasi kwa asilimia kubwa sana mwanaume.
Mm. Mm.
Na hii inazidi kumweka kwenye mazingira ambayo ni hatarishi zaidi. Sasa nilikuwa nahitaji na kuna wengine wanaweza, mwingine wanamkuta mwanamke anasema kabisa kwamba hapana, yani mume wangu akimiliki hii inatosha, ni cha kwangu. Yani kwa sababu ni wanandoa na kikiwa cha mume wangu ni cha kwangu. Na unakuta mwingine kabisa anakataa, hataki kusikia masuala ya kumiliki ardhi na nini. Yani anataka kile cha mwanaume ndo cha kwake. Yani kama vile yeye akimiliki mali, akimiliki ardhi, kama anamuondolea, anapunguza ile sifa ya mwanaume. Nafikiri mnanielewa. Sasa hataki kuonekana kana kwamba anamzidi mwanaume katika eneo hilo. Kwa hiyo mwanaume ndo ana mamlaka na nguvu zaidi ya kumiliki mali na rasilimali zingine za kiuchumi. Sasa lakini najua sheria iko wazi kabisa kwenye masuala ya umiliki wa pamoja, lakini pia umiliki wa rasilimali kama mwanamke mwenyewe, yani individual.
Kama mwanamke.
Lakini mwanamke unakuta mara nyingi sana anajiweka kwenye ule wa pamoja. Yani anajiona kama vile haki yake ya msingi iko hapo tu, anajitoa kwenye ile haki yake binafsi. Sasa nilitaka uzungumzie na wengi wanakuja kukutana na changamoto kama ulivyosema kwenye wakati wa mirathi, lakini pia pale ambapo unakuta labda kitu kimewekwa rehani. Sasa nataka uzungumzie hili swala hususan kwenye ulinzi wa mwanamke dhidi ya rehani, lakini pia haki ya mwanamke katika ule umiliki wa pamoja, lakini haki ya mwanamke pale ambapo labda anakuwa ameachika. Yani kwa sababu unajua makundi mengi ya wanawake yako kwenye haya maeneo ambayo nimeyasema. So nataka angalau kidogo ufafanue ili mwanamke ajue yuko wapi, lakini anahitaji kufanya jitihada zipi kuhakikisha kwamba kwa sasa hivi anatengeneza mazingira ambayo kwake hatakuja kuwa na changamoto hapo baadaye.
Iko wapi? Yeah. Asante sana. Nikianza na rehani, rehani of course ilikuwa ni jambo lilikuwa linaumiza wanawake sana, na huwezi kuamini. Sasa miaka ya 2010, 11, 12 mpaka 15 rehani ilihama. Ilikuwa sio inawaumiza wanawake, ikaja kuwaumiza wanamume, kwa sababu baada ya hizi mambo ya vikoba kuingia, kwa hiyo wanawake wakawa wanakopa, wanaweka rehani vitu au nyumba, kuja mwanaume anakuja kushtuka. Na sasa rehani kwa mwongozo wa BOT kwa financial institutions, ambazo kwa mujibu wa sheria rehani inawekwa kwa financial institution, kwa hizi taasisi za kifedha, ni kwamba ni lazima kwa mujibu wa mwongozo ule kwamba rehani yoyote ambayo ni matrimonial, kwa maana ni ya wanandoa wawili, lazima pawepo na consent, ambapo pande zote mbili zita sign consent form ya kuruhusu ile rehani iwekwe. Na kama ikitokea kwamba mwanandoa mmoja akasema mwanandoa mwingine hayupo, aidha ametalikiana, inabidi aonyeshe ile divorce deed, kwa maana ya hati ya talaka, na kama amefariki basi aonyeshe cheti cha kifo kwamba mwanandoa mwenzangu alifariki na mimi nikabaki na hii nyumba. Kwa hiyo swala la rehani wamekiwa kwa namna hiyo kwamba hakuna rehani yoyote inayowekwa kisheria, kwa sababu na kuna kwenye hizi rehani kuna rehani za aina mbili kwa mujibu wa sheria. Kuna registered mortgage, kwa maana zile ya rehani zilizosajiliwa, na unregistered. Sasa hivi kwa kibenki wame forbid hiyo. Unregistered imekuwa ikianza kupotea, kwamba ulikuwa una uwezo wa kuweka rehani bila kuisajili, lakini kwa kutokana na complexity, kwa maana ya utata kidogo wa kifedha na mambo mengine, miongozo ikawa imebadilika kwamba preferably sasa hivi swala la rehani ni rehani iliyosajiliwa peke yake, ambayo sasa ndio mwongozo wa BOT unaotaka kwamba rehani iliyosajiliwa lazima iambatane na consent za watu wawili ambao ni wanandoa, unless otherwise kwa hizi ndoa za kwetu za sogea tukae ambazo sasa huwezi ukawa na consent form kwa mtu ambaye mnakaa unless you prove hiyo presumption of marriage, ambayo pia ni ngumu sana kuiprove mbele ya mahakama kwa sasa hivi.
Wawili.
Kwa hiyo hilo la kwanza. Swala la pili la kwenye umiliki, nafikiri swala lililobaki sasa hivi ni uelewa, kama nilivyosema, sheria ishasema. Na institution ya marriage, wakati sisi tunasoma I mean marriage law, ulisema kwamba institution ya marriage ni marriage ambayo kwa hizi nchi za Kiafrika kwetu sisi, kwa practice zetu ni kwamba unapoingia into marriage una subdue your rights, au una forbid your rights over the right of other. Yani kwamba mimi na naachana na haki zangu fulani kwa ajili ya haki ya fulani. Kwamba na mimi kama mwanamke na forbid haki yangu ya kumiliki mali kwa ajili ya mume wangu. That's hiyo ndo perception ya marriage kwa mujibu wa practice za Kiafrika. Sasa ile imekuja imekuwa embodied kwenye miili yetu, kwenye imani zetu. Kwa hiyo mwanamke anaamini kwamba akimiliki mali, akimiliki eneo na mume wake na eneo, inaonekana kama ni papa wawili ambao wana ndevu, hazitoiva.
Yeah.
Lakini ni practice ambayo currently imeenda naisha kwa sababu wanawake wengi sasa wameanza kupata uelewa wa kujua kwamba wana haki ya kumiliki mali. Japo nguvu inabidi ipelekwe pia zaidi kwamba wanawake wajue kwamba wana haki ya kumiliki mali kama wanaume, na si dhambi mwanamke kuwa na mali, si dhambi kuwa na gari, ni haki yake kimsingi.
Na ni haki. Yes.
Si dhambi na ni haki yake kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria kwamba anaweza kununua gari hata kama mume hana gari, unaweza kununua gari.
Yeah.
Unaweza kumiliki ardhi hata kama mume hana ardhi. As far as una uwezo wa kuimiliki ile, kama umeinunua, kama umepewa, ni haki yako.
Tunahitaji ubunifu na teknolojia katika kutekeleza shughuli himilivu za kimaendeleo. Sasa Mr. Onditi, unafikiri ni shughuli zipi ambazo ni himilivu? Nataka ulenge kundi letu lile lile la wasichana na wanawake. Unafikiri shughuli zipi ambazo zinaweza kuwa ni himilivu za kimaendeleo kwa wasichana na wanawake kwa muktadha,
Tukiongelea shughuli himilivu hatumaanishi tuwe na shughuli mpya, ila ni namna gani shughuli tulizonazo tunazifanya kuwa himilivu kwa kutumia vitu mbalimbali, na kwa muktadha wa leo sayansi na teknolojia. Ndicho hasa tunachotaka kukifanya, kwamba kama leo tuna kundi kubwa la wanawake na wasichana, kwa sababu mama siku zote anafanya kazi na binti yake, na mama anamlea mtoto wa kike kama yeye alivyolelewa na jamii. Kwa hiyo tunahitaji sasa teknolojia iwe sehemu ya kujenga uhimilivu wa shughuli hizi za wanawake. Kwa mfano, tukiongelea shughuli za ujasiriamali, tuseme anafanya ujasiriamali wa bidhaa za vyakula, matunda, mboga mboga na kadhalika. Lakini kuna changamoto za kufikia masoko. Na mwanamke huyu, haya mama huyu ana teknolojia finyu za kuhifadhi mazao yake yasiharibike kwa sababu tu hayajakwenda sokoni muda mrefu.
yaani kuweza kufanya shughuli zako katika vipindi vyote, kipindi cha jua, kipindi cha mvua, kipindi cha ukame, kipindi cha upepo mkali.
Vyote cha mvua, na bado ukapata faida ambayo ungeipata kama hakuna changamoto hizo. Teknolojia inaingia wapi hapo? Hapo ndipo tunaona sasa, kwanza tunahitaji mabadiliko ya kifikra. Mwanasheria alikuwa anaongelea ile sheria ya ndoa kwamba kuna wakati kuna ile kwamba kuna haki zako unazipoteza kwa sababu ya haki za mtu mwingine. Kwa uzoefu wangu kama mwanaume, wanawake wanafanya zaidi katika eneo hili, ile kuzipoteza haki zangu kwa sababu ya mwenza, wanawake wanafanya vizuri kuliko wanaume. Sasa na hiyo ndio imekuwa ikitafsiri mahusiano yetu wanaume na wanawake katika jamii na katika shughuli za uzalishaji, hata kwenye jitihada hizi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa tunahitaji mabadiliko ya kifikira kwanza. Leo hii kuna mwanamke analima, amekwisha miliki ardhi kwa msaada wa kisheria kama haki, amepata mazao, ameuza, lakini atapangiwa kununua aina ya simu na mumewe. Sawa sawa? Si kwamba hajitambui, ni ndivyo walivyolelewa katika jamii kwamba mume aheshimiwe vipi. Lakini ni wakati sasa wa huyu mwanamke kupata nafasi ya maamuzi. Kuna umiliki mali, lakini maamuzi ya kunufaika na hizo mali. Kwamba leo ni wakati sasa wa mwanamke kujua anawezaje kutumia teknolojia, anawezaje kupata vifaa vya kiteknolojia vya kuyafikia masoko ili mazao yake yasiharibike, za kupata taarifa ili alime, ahifadhi, achague mbegu kulingana na hali ya hewa, aweze kujua matumizi ya viuatilifu, pembejeo mbalimbali za kilimo chake kwa muktadha wa mabadiliko ya tabia nchi anakoishi. Kwa hiyo tunaingiza teknolojia kama msaada wa kutatua changamoto katika shughuli hizi za uzalishaji alizonazo mwanamke. Mfano wa mwisho, leo hii Mwanamke kama akipata matumizi ya teknolojia akawa huru, anaweza akaagiza bidhaa sehemu fulani kidijitali, akalipia hiyo bidhaa kidijitali, akawasiliana na mteja kidijitali, akatafuta usafiri wa kusafirisha hii bidhaa kidijitali, ikamfikia mteja wake na akapata taarifa. Leo inawezekana. Kumbuka mwanamke ni mama, ana shughuli za nyumbani. Kwa maana yake hata mobility yake kutoka sehemu moja kwenda nyingine kuna banwa na aina ya kazi anazozifanya kama aina ya mahusiano yetu ya kijinsia. Kwa hiyo ni mwanamke anahitaji zaidi, kwa mfano huo, anahitaji zaidi kupata vifaa na teknolojia ili aweze kuyafanya yote wakati anailea familia yake, yuko nyumbani.
Ndio.
Na hapo hapo, yaani sio tu vifaa na teknolojia, na mwanaume pamoja na watu wengine ambao ni sehemu ya maisha ya yule mwanamke kila siku. Tunarudi kwenye mgawanyo wa majukumu. Kuja kuangalia, tunazungumzia teknolojia, sio tunazungumzia masoko nini. Tunakuja kurudi bado kwenye majukumu yako. Mama yuko huku, mama yuko huku, baba yuko. Yaani bado ile. Yaani sawa, tunataka teknolojia ni kitu ambacho kinaweza kumpunguzia mama mzigo wa kazi na kumfanya akajihusisha na shughuli zaidi ya moja za kimaendeleo. Yaani anaweza pia anafanya biashara zaidi ya mbili, at the same time analea familia, anafanya hichi, anafanya kile. Lakini kama bado hatutaweza kumpunguzia huyu mama majukumu kwenye familia, kumsaidia, bado tutazidi kuongea sentensi zile zile, story zile zile kila siku.
Ndio mtazamo, mabadiliko ya kifikra niliyokuwa nayaongelea.
Sasa sio tu kwa mwanamke, kwa wanaume na kwa wale members
Kwa mwanaume.
Jamii inayozunguka, kwa sababu mwanamke hakuna mahala kabisa
na kwa ile jamii. Yes. Yaani kwa wale watu ambao ni sehemu ya maisha ya yule mwanamke.
Yeah.
kabisa. Maana yake unaongelea hata malezi tunayoyafanya leo, tunahitaji tubaki kwenye misingi, lakini tuweke malezi ambayo bado yataona kuna msingi wa huyu mtoto wa kike msichana kukua na kuona hivi ninaweza nikavifanya kama ambavyo kakaangu anafanya. Kusiwe na mstari wa kuwatenga hawa wawili. Nasisitiza tubaki kwenye misingi, lakini mstari wa kuwatenga kwa maana ya fursa za elimu, fursa za kiuchumi, fursa za maendeleo, kusiwe na mstari mkubwa kiasi hicho na usiwepo kabisa, ili wote hawa waweze kuyapata haya, kwa sababu mwanamke tunamuona leo alikuwa mtoto wa kike katika jamii tuliyoishi. Kwa hiyo hata mfumo wetu wa malezi utambue hili kwa maana ya matokeo chanya ya matumizi ya teknolojia hasa katika uzalishaji.
Sasa kwa hayo uliyosema, mimi labda niseme hivi kwa kujazia jambo kwamba au kuconclude. Tunaadhimisha siku ya wanawake duniani, lakini ni siku ambayo tunakaa wanawake kujitafakari, lakini wanaume pia na wao warudi kujitafakari kwamba maisha ya mke wake, maisha ya mwanamke wake, maisha ya watoto wake wa kike yako vipi? Anakuwa sehemu ya jitihada za yule mwanamke msichana kujikwamua kiuchumi, kimaendeleo, kifikra, ama anakuwa sehemu ya changamoto za lile kundi. Kwa hiyo pia iwe ni siku ya wanaume kurudi kujitafakari na kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kuwa sehemu ya kuleta suluhisho ya hivi vitu ambavyo tunaviongea. Lakini kingine, kuna namna ambavyo tunalelewa watoto wa kike wa Kiafrika, wa Kitanzania. Yaani kuna misingi mingi sana ya malezi ambayo haimtengenezi mwanamke katika kumjengea ujasiri wa kuweza kujenga hoja, akasikilizwa na maamuzi yakatolewa kulingana na kile ambacho anakisema.
Yeah.
Sasa kuanzia kwenye ngazi ya kaya, sisi ambao ndo tunatoka, tutengeneze watoto wetu wa kike kwa namna hiyo. Yaani tunapozungumza mwanamke, hatumwachi mtoto wa kiume nyuma, hatumwachi mwanaume nyuma. Ni sawa na kwenye climate change tunapozungumza masuala ya kwamba adaptation ni priority yetu, lakini lazima jitihada ziende sambamba na za mitigation. So jitihada za kutengeneza kundi la wanawake na wasichana kwa namna tunavyotaka ziende sambamba na jitihada za kumtengeneza mtoto wa kiume kwa namna hiyo. Zote ziende Kwa sababu tutakuja kufikia wakati tunaanza tena na kuhangaika na kundi la watoto wa kiume.
Men empowerment.
Yes. Kwa hiyo yani jitihada zote hizi ziende sambamba. Kwa hiyo tutengeneze watoto wetu, tuwakuze na kuwalea katika misingi ambayo inamjenga kuweza kuzungumza akasikilizwa, inamjenga kuwa ni mtu wa kujitafutia taarifa, zinamjenga kuwa ni mtu wa kusimama na kujenga hoja, mtu wa kuweza kutetea, kutafuta evidence za kusupport kile ambacho anakisema kuonekana. Kwa sababu hata mwanaume, yani sidhani kama mwanaume anaweza kukusupport kwa kitu ambacho anakiona mtu anaonekana hajakaa hajatulia akafikiria hiki kitu. So uwe ni mtu ambaye unaweza kutafuta taarifa, evidence za kusupport kile ambacho unakisema. Karibu kabla sijafunga, nafikiri chochote cha kumalizia.
Mi nadhani kama ulivyokuwa unasema na kama alivyosema Mr. Onditi kwamba jitihada za kumwezesha mwanamke, na hatusemi kumwezesha, jitihada za kumfahamisha mwanamke fursa zake ziendane sambamba na kuwapa nafasi wanamume, kwa sababu tumeona ili janga la kwamba wanawake walikuwa wanaumizwa, wananyimwa haki zao halikuwa lifanywa na mtu mwingine isipokuwa mwanamume. Kwa hiyo tukimwacha mwanamume katika harakati zote hizi, ina maana tunatengeneza ombwe jipya ambalo mwisho wa siku halitotusaidia katika kumkwamua mwanamke. Kwa sababu sasa tutafikia hatua tutaanza kumwezesha kumsaidia tena mwanamume ambaye amekuwa affected na practice za mwanamke. Kwa hiyo naamini kwamba kama ulivyosema hapo mwishoni kwamba kuna umuhimu sana wa hizi harakati zimjumuishe mwanaume. Tunaposema kwa mfano, huwezi ukasema kwamba mwanamke amiliki simu janja. Lazima useme mwanamume, umwambie mwanamume umuhimu wa mke wake kumiliki simu janja. Vinginevyo atakwambia hapana, mwanamke akimiliki simu janja anakuwa muhuni. Kwa hiyo ni kwa namna gani huyu mwanamke atamiliki simu janja? Sasa sawa, tunamwambia simu janja kumiliki ni haki yako, lakini mwanamume pia hajue kwamba kuna umuhimu wa mwanamke kumiliki simu janja ili mwisho wa siku imrahisishie yeye. Hata akiwa nyumbani, bwana nipigie simu call, amini video call nimuongee na mtoto, inakuwa ni rahisi hata ile namna ya malezi. Kwa hivyo naamini jitihada hizi zikihusisha wanaume, matokeo yatakuwa ni makubwa zaidi. Hivyo.
Asante sana kwa haya ambayo tumezungumza siku. Naamini kwamba kwa watazamaji wetu na wanaotufuatilia kuna kitu kikubwa sana ambacho mtakipata kupitia mazungumzo haya. Labda ujumbe wa mwisho kabisa ambao tumeuandaa kwa ajili ya mwanamke, lakini kwa kuzingatia kauli mbiu yetu ambayo inasema ubunifu na teknolojia kwa maendeleo ya kijinsia. Yeah. Kuna hatuachi mbali masuala ya mabadiliko ya kiteknolojia, lakini namna ambavyo mwanamke ama kundi hili la mabinti wanaweza wakanufaika na transformation hiyo. Sasa nini kiweze kufanyika kwa mwanamke? Nimesema kwamba ni siku ya wanawake, lakini hatutazungumza tu mazuri kuhusiana na yale ambayo mnayataka. Tutazungumza pia wajibu wenu kama wanawake, wajibu wenu kama mabinti. Mwanamke anatakiwa kuwa mbunifu. Tunazungumza ubunifu, yani ili tuweze kupata yale mabadiliko mazuri ya kijinsia yanayoenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia. Lazima mwanamke akubali kuwa mbunifu. Lakini pia mwanamke lazima akubali kutumia uwezo wako. Tuachane masuala ya uvivu, tuachane masuala ya kuiga vitu ambavyo havina maana, havina msingi. Tuige vitu ambavyo tunaweza tukavifanya vikatuletea mabadiliko ya kimaendeleo. Lakini pia tuwe na uwezo wa kuchambua zile changamoto ni kwa namna gani zinaweza kuwa ni fursa. Sio tukupoteza muda kupigia kelele zile changamoto, lakini tujaribu kuwa sehemu ya kuwa solutions. Sio tu kujiona kila wakati ni kundi ambalo liko kwenye changamoto na ni kundi ambalo linatakiwa kila wakati kuangaliwa kwa jicho la kipekee. Hapana, tuna makundi mengi ambayo yanahitaji kuwekewa majicho kama hayo, sio tu kundi la wanawake. Kwa hiyo kuwa pia jaribu kuwa sehemu ya kutatua zile changamoto katika jamii. Mwanamke pia usilazimishe kufanya kitu ambacho si sahihi katika mazingira yako. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na upeo wa juu sana katika kuchambua zile changamoto na fursa ambazo zipo katika maeneo yako. Kuwa mvumilivu na kupenda kile ambacho unakifanya, lakini pia unapopata wazo uweze kulitafakari na kulichambua kwa umakini zaidi na kuweza kulitengenezea mkakati na mpango mzuri wa kuweza kulitekeleza. Yaani jipanue kwa malengo na kutokupuuza nafasi ya teknolojia. Mwisho kabisa, mwanamke unatakiwa kuwa na malengo yanayoeleweka. Unatakiwa kuwa focused. Jua nini ambacho unakitaka, sio tu mtu wa kupelekwa na upepo. Kundi kubwa sana la wanawake na mabinti wanapelekeshwa tu. Lakini kuwa mchambuzi, kuwa mfuatiliaji, acha kubweteka mwanamke, ili kuweza kwenda sambamba na mabadiliko haya ya teknolojia tunayozungumza. Mwanamke unatakiwa kujua ni nini ambacho unahitaji, kitu ambacho kinahitajika katika muda ule ama kwa mazingira yale ambayo unataka kufanya kitu kile. Unatakiwa kujiwekea mikakati na malengo mazuri sana, malengo madhubuti ya kuweza kutatua changamoto fulani, matatizo ambayo liko katika kutumia fursa ambazo unazipata. Lakini mwisho kabisa, nimesema kwamba jua kile ambacho unakihitaji. Lakini ukiwa focus, ukiwa na malengo, utaweza kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, ili kupata matokeo ambayo ni sahihi. Asanteni sana kwa ajili ya kutusikiliza. Tuwatakieni wakati mwema. Endeleeni kufuatilia kwa ukaribu zaidi mitandao yetu ya kijamii ili kuweza kupata taarifa mbalimbali, mafunzo, uelewa na mijadala mbalimbali kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na wanawake, vijana, watoto. Karibuni sana.